Katika maadhimisho ya 4 ya Juma la Elimu shule ya sekondari Ufana, lengo kuu kuhamasisha jamii kushiriki katika uboreshaji wa mazingira ya utoaji wa elimu katika kata ya Secheda. Malengo mahususi: wazazi kupata fursa ya kukutana na walimu ili kupata taarifa sahihi na muhimu za watoto wao kuhusu maendeleo ya kitaaluma, mwenendo wa tabia, kiwango cha utoro na kuacha shule, yani school dropout. Wazazi kufahamiana vizuri na walimu na kujenga mahusiano ya karibu kuhusu maendeleo ya kitaaluma na tabia za watoto wao. Kudhibiti utoro wa jumla na rejareja, kujenga ushindani wa kitaaluma baina ya wanafunzi. Wazazi kukumbushwa wajibu wao katika kufanikisha wanafunzi kufanya vizuri kitaaluma. Kuhakikisha wananchi wanajua na kuelewa kauli mbiu ya Juma la Elimu. Kuhamasisha wananchi kujenga miundombinu ya kidato cha 5 na 6. Kuendelea kuhamasisha wananchi kuboresha miundombinu iliyopo. Kuhamasisha wazazi kutowapangishia vyumba watoto wao mtaani, yani ghetto. Kuhamasisha wazazi kuwaleta watoto wa kike hosteli ya shule. Kujenga umoja kati ya shule na jamii inayoizunguka shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ya Juma la Elimu 2019 hadi 2022 ni kama ifuatavyo. Tuliadhimisha Juma la Elimu mwaka 2019 na 2022. Tumefanikiwa kuwarudisha wanafunzi 7 wa kike waliofanyiwa ukatili wa kingono. Mfano, kushirikiana na mkuu wa wilaya tumefanikiwa kumrudisha mwanafunzi wa kike aliyefanyiwa ukatili wa kingono na baba yake mzazi. Mwanafunzi huyo tumemhamisha shule. Kabla ya kuhama shule, mkuu wa wilaya alisaidia kupeleka katika kituo cha Amani Arusha na kumtafutia ufadhili katika shirika la Kinapa. Kuongezeka kwa kiwango cha utendaji wa kazi wa watumishi wa shule, mfano walimu kufundisha na kusimamia wanafunzi kwa muda wa ziada. Kuimarika kwa mahusiano kati ya shule na jamii inayozunguka shule na wananchi wa kata ya Secheda kwa ujumla. Kuimarika kwa mahusiano kati ya shule na viongozi wa vitongoji, vijiji, kata, madhehebu ya dini, wazee wa mila na taasisi nyingine zilizo karibu na shule. Kufanikiwa kupata vifaa vya kufundishia na uendeshaji wa ofisi, mfano desktop, printer, photocopier, projector, manila card, flip chart, fedha kwa ajili ya ukarabati wa chumba cha TEHAMA, yani teknolojia, habari na mawasiliano. Kufanikiwa kubaini na kutambulisha vipaji mbalimbali vya wanafunzi, mfano kutengeneza sabuni, mafuta ya kujipaka, gardening and agriculture, na kuimarisha uwezo wa wanafunzi wa kujieleza. Kufanikiwa kupata baiskeli 50 kutoka katika shirika la Paid World Organization kuwasaidia wanafunzi wanaotoka umbali mrefu. Mheshimiwa mbunge ametuahidi kutupatia shule yetu kompyuta 20 na bati 120 kwa ajili ya ujenzi wa bweni wa wanafunzi wa kike kidato cha 5 na cha 6. Wazazi wamepata fursa ya kufahamiana vizuri na walimu na kujenga mawasiliano ya karibu kuhusu maendeleo ya kitaaluma na mwenendo wa tabia za watoto wao.
Juhudi ya walimu wa shule hii pamoja na wazazi haitapotea, maana hapa Ufana Sekondari lazima wataalamu watapatikana, inawezekana hata kwa 100%. Ulivyoona kwenye maonyesho ya kitaaluma, kazi ambayo inafanywa na watoto, ile maana yake ni juhudi za walimu wa shule hii. Kwa hiyo kazi inaonekana na kazi ya mkuu wa shule pia inaonekana, na kazi ya ODC pia inaonekana ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Diwani kata ya Secheda. Mimi niseme kwamba hostel imetajwa, ilikuwa na upungufu wa vitanda 40, ziko pale juu. Nafikiri kwa ajili ya shamra shamra hii ya leo hatukuweza kufanikisha pale hostel.
Makofi jamani.
Ile hostel tayari imekamilika, bado tu ile huduma ya nani ya watoto wa kike ambazo wenyewe wanazifahamu, lakini ujenzi unaendelea Nafikiri itakamilika si muda mrefu. Alieleza suala la maji, matenki ya maji inawezekana mpaka mwaka ujao tunapopokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, maana yake hizo nini, matenki ya hostel na tenki ya choo cha wavulana na wasichana ya kuweka maji angalau kule kwenye laini ya kikatika. ODC kata ya Secheta tutahakikisha kwamba hayo matenki tunafanya installation ya maji pale, mambo yanakaa vizuri.
La kwanza naomba niwapongeze shule ya sekondari Ufana na jamii yake yote inayoizunguka kwa kushirikiana na viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba shule hii inasonga na ipo. Sambamba na kuwapongeza huko, niwapongeze kwa mara ya pili kusikia wiki ya elimu. Si tumezoea wiki ya elimu ya kitaifa, maana yake tunakuwa ni viongozi wa kitaifa wanafika pale wanahutubia nini, yamekwisha. Mengine ni maagizo tunapokea. Lakini wiki hii nikaambiwa huu ni mwaka wa 4 mnafanya tukio hili. Ni kweli, si ndio? Maana yake mmeshafanya kwamba ni tabia yenu, ni sehemu ya tabia yenu kusherehekea mambo yenu kwa wiki hii ambayo mmeipanga kwenye mwezi wa 9 nadhani. Of course inaingia mpaka mwezi wa 10. Hii ni hatua kubwa sana. Nilikuwa nafuatilia kuona malengo ya wiki ya elimu. Wana Ufana, hasa Ufana Sekondari, mliwaza kitu kikubwa sana na kitu cha maendeleo ambacho bila kumung'unya kitawafikisha mbali sana. Kupitia Ufana Sekondari, hata serikali ya kijiji, serikali ya kata, hii jambo litawapeleka mbali sana na litawaletea mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo na hii advance sisi tutaendelea kuzungumza na viongozi wenzetu wa wilaya, lakini najua mchakato kama ukishatoka udhibiti ubora hakuna kikwazo kingine. Sisi hatuwezi kukwamisha kwa sababu tunataka shule ziweko nyingi, watu wengi wapate nafasi za kufanya nini? Za kusoma. Na matunda ya kusoma tunayaona. Walimu watatu na afisa elimu kata wa kata hii hii wamesoma Ufana hapa hapa, au ndio wale tulionao sasa hivi ambao tumeweza kuwaona, lakini wako wengine sio lazima watu kwenye ajira, wengine kwa elimu ile ile, lakini wako mtaani na wanaendelea na maisha. Nia ni kwamba watoto wasome, lakini katika hilo tunawashukuru wazazi kwa sababu mnaendelea kushirikiana na serikali. Hongereni na asanteni sana. Sasa mimi sina ya kusema mengi sana. Nimefurahi na siku hii ni ya kufurahi, si ndio? Ni wiki yetu ya elimu. Kwa hiyo lazima tukae kwenye mambo ya elimu. Wazazi nimeshawashukuru na kuwapongeza kushirikiana na walimu kwenye malezi. Ni kazi ambayo walimu wanaifanya sana, lakini angalau na ninyi kwa muda mnaokuwa na watoto ile asubuhi kabla hawajaja shuleni mnashiriki, na jioni wakirudi mnashiriki, Jumamosi au sikukuu au
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.